Mtazamaji popote ulipo, jioni njema na karibu kwenye taarifa zetu hizi za jukwaa la KTN jioni hii, ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Disemba 2016. Popote ulipo, ni matumaini yetu hapa KTN News kwamba umekuwa na siku njema katika sherehe hii ama umesherehekea vyema sherehe ya sikukuu ya Jamhuri. Kumbuka ni miaka 53 ya Jamhuri hapa katika taifa la Kenya. Je, kuna lolote la kujivunia? Hiyo ndio itakuwa mada yetu hii leo mtazamaji, tukiwa na wageni ama tukiwa na mgeni wetu ambaye atakuwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, na vile vile tutaweza kusikia hisia za Wakenya kutoka maeneo ya Eldoret kule hadi sehemu ya Mombasa kuhusiana na siku hii ya sherehe. Mimi naitwa Ali Manzu na moja kwa moja tuanze na vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta aongoza sherehe za 53 za sikukuu ya Jamhuri hapa jijini Nairobi. Sherehe kama hizo zaandaliwa pia katika kaunti tofauti nchini. Lakini katika kaunti ya Meru, sherehe za kosa kufanywa baada ya makundi mawili kuzozana viwanjani. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Sherehe za 53 za kuadhimisha siku kuu za Jamhuri zilikamilika mapema hii leo kote nchini. Katika hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta, mtazamaji, alisisitiza kuwa kuna haja ya dharura ya mataifa ya Afrika kujiondoa katika mkataba wa Roma ambao unaongoza mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu, yani ICC. Mwanahabari Lofty Matambo alihudhuria sherehe hizo na sasa anatupa tathmini ya baadhi ya mambo ambayo yaliangaziwa kwenye sherehe hizo hapa jijini Nairobi.
Naam, shukran mwenzangu Mashirima Kapombe. Bila shaka zilikuwa sherehe tulivu ambazo kufikia sasa ndo tamati, Wakenya wakiweza kuondoka katika uwanja huu wa michezo wa Nyayo. Na kileleni mwa sherehe hizi kama kawaida ilikuwa hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta ambaye amegusia mengi tu ambayo yanawaathiri Wakenya kwa njia moja au nyingine. Vile vile kama kiongozi wa taifa hili na vile vile mwanasiasa kwa upande fulani, ameweza kuwarai Wakenya kumpigia kura tena mwaka ujao ili aweze kupata kipindi chingine cha miaka 5 katika kuongoza Wakenya, akigusia miradi mingi tu ambayo yeye na serikali yake ya Jubilee wameweza kuianzisha na kuendesha. Kwa mfano mradi wa NYS ambao amegusia kwamba hajuti kuweza kutumbukiza pale shilingi bilioni 4.9 ambazo zingesaidia Wakenya, zingesaidia vijana kuweza kupata kazi katika maeneo mbalimbali, kuweza kuanzisha vyama vya ushirika, akiba na mikopo, yani SACCOS, ili kuweza kusaidia. Amejutia sana na kuweza kulaani wote ambao walihusika katika ufisadi katika mradi huu wa huduma kwa vijana wa taifa NYS. Kumbuka kwamba kuna shilingi milioni 791 ambazo zinakisiwa kupotea, kuvurugwa ama kutumiwa visivyo katika mradi huu wa NYS. Vile vile Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kwamba tayari shilingi
Ama mtazamaji, ni baadhi tu ya mambo ambayo yaliweza kuangaziwa kwenye hotuba ya rais, tukipewa hapo na mwanahabari Lofty Matambo ambaye alikuwa akifuatilia taarifa hiyo mapema hii leo katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi na kuweza kuiandaa na mapema. Hata hivyo, sherehe hizo mtazamaji zilifanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, na hivi sasa basi moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambako pia sherehe hizo ziliadhimishwa mapema hii leo asubuhi. Tunaungana naye hivi sasa mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei akiwa katika mji wa Eldoret ili kutufahamisha na kile ambacho kinachoendelea, hususan kupata hisia za Wakenya kutoka sehemu hiyo kuhusiana na siku hii ama sikukuu hii ya Jamhuri. Elvis, nadhani unanipata vyema?
Ali Manzu, na kupata barabara, na kwa kweli niko katika eneo la Poa Place, mojawapo wa labda mkao wa kifahari ambapo wakazi na mbali na makaribu wameweza kuja kujivinjari, na kama mpigaji picha wangu labda anaweza kunasa, kuna baadhi ya watoto wanaweza kucheza cheza, hii ikionyesha kwamba ni familia tu ambazo zimeweza kuleta wapendwa wao ili kuja kusherekea siku za Jamhuri. Na kwa sababu ya hiyo nitakuwa nazungumza na baadhi ya wakazi watupe hisia zao kuhusiana na siku ya leo, siku ya Jamhuri. Labda nianze na wewe, nitakusalimu. Kemcho.
Yeah, mzuri.
Kemcho.
Barabar.
Hizo ndo salamu eh?
Sasa siku ya leo imekuwaje hapa?
Imekuwa mzuri sana. Tunaongea kutoka Eldoret. Jina yangu ni Dipesh Ketia. Nimekaa hapa last 20 years na every year tuna celebrate Jamhuri Day na tunasikia raha sana hapa.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini labda hii jamhuri yako imekuwaje? Uliweza kusikia hotuba ya Rais Kenyatta hii leo?
Yeah, iko sawa kabisa.
Ndio.
Yeah, iko mzuri na tunakuja na watoto hapa kutembelea, kuonesha watoto vitu yote na tuko sawa kabisa hapa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kemcho baba.
બરોબર મજામાં.
Ndio. Labda siku ya leo imekuwaje?
હું કહે?
Oh, labda utuambie wewe siku ya leo imekuwaje? How was your day here?
But it was good. We enjoyed, and we have stayed here last 20 years.
20 years and you're only 5.
Yeah, I'm not five. Then we always celebrate Jamhuri Day, and I always enjoy it.
Okay. What did you enjoy today exactly?
Today we went to the over here, then to the playground and many others.
Ndio. Okay, huyo ni mtoto tu ambaye ameweza kusema hisia zake. Labda tuweze kuzungumza na huyu bwana. Vipi leo imekuwaje hasa katika eneo hili la Poa Place?
Sherehe ya Jamhuri Day imekuwa mzuri sana. Mimi ni manager mkuu hapa, na jana tulikuwa na sherehe kubwa ya family courtesy of KCB, na tulikuwa na wasanii wakubwa kama kina Eric Omondi, kina Chipukeezy na wengine. Kwa hivyo sherehe imefana sana na imekuwa ni mzuri sana. Nafikiri watu wamesherehekea.
Je, uliweza kusikiza hotuba ya rais na unadhani ni baadhi ya mambo gani ambayo tunaweza kufanikisha ili kuweza kubadilisha nchi yetu?
Nafikiri rais ameongea vizuri, amesema tuungane kama nchi, tuwe kitu kimoja. Nafikiri ni jambo la muhimu sana katika nchi yetu, na tukielekea election tuwe na amani, tupige kura kwa amani.
Jamhuri labda ya mwaka huu imekuwa tofauti gani na ile ya mwaka uliopita? Hasa katika maeneo haya.
Nikasema katika jamhuri ya mwaka huu nimeweza kuona watu wengi sana. Sikuwahi kufikiria kunaweza kuwa na watu wengi katika hii jiji la Eldoret ile tumekuwa leo.
Asante sana. Labda nikiweza kuzungumza na pia mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu, umekuja na familia yako hapa leo, siku yako ilikuwaje?
Leo siku yangu imekuwa mzuri, nimeamua kuleta watoto wangu na mke wangu tukuje tusherekee hapa kwa Poa Place, tuangalie nini iko hapa.
Ndio.
Nimeleta watoto kujivinjari, tumeangalia wanyama kidogo yenye inapatikana hapa na watoto kucheza tu na kujisikia mzuri.
Ndio. Labda nizungumze na mtoto mmoja. Vipi siku ya leo imekuwaje?
Nzuri.
Umekuwa ukifanya nini?
Nilikuwa nikibounce.
Umekuwa ukibounce. Na wewe?
Nimekuwa nikibounce.
Umekuwa ukibounce pia? Shukran sana. Manzu, hayo ndio baadhi ya hisia za wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Tumeweza kuzungumza na watu kutoka matabaka mbalimbali wakiweza kueleza jinsi waliweza kufurahia sherehe za Jamhuri hasa katika maeneo haya ya kujivinjari.
Asante sana Elvis Kosgei. Mtazamaji, kumbuka tumekuwa na Elvis tangu asubuhi akitupa taswira kamili ya sehemu hiyo, jinsi hali ilivyo hadi sasa. Unavyoona hapo, kila mtu anajivinjari. Hii ndio taswira kamili katika baadhi ya miji mikuu hapa nchini Kenya wanaoendelea kusherehekea sikukuu hii ya Jamhuri, ikiwa ni sikukuu ya 53. Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta ametaka kuwe na nidhamu hasa barabarani, huku akishtumu mamlaka ya ujenzi wa barabara kutotoa taarifa muhimu kuhusu alama mbalimbali barabarani, jambo ambalo linasababisha ajali nyingi za barabarani. Akizungumza katika maadhimisho ya mwaka huu ya Jamhuri, Rais Uhuru Kenyatta amewataka wahusika kuwajibika na kuwatahadharisha madereva wanapokuwa barabarani.
Tukienda haswa sasa ambapo tunaenda katika likizo ya Krismasi, tujitahadhari katika barabara zetu. Yale ambaye yametokea juzi na accidents nyingi ambazo zimefanyika katika barabara zetu yastahili tujichunge. Hatutaki tuseme tunajenga mabarabara ndio iwe mabarabara ya kumaliza watu wetu. Twajenga barabara ziwe za kuboresha uchumi na kupatia Wakenya wetu nafasi, lakini sio kuwaua. Na wizara haswa ya barabara, hii mambo yenu ya kwenda kuweka mabumps huko huko na hata hakuna sign, mtu haoni, mimi nasema that must come to an end. Lazima mkitaka kuweka hizo ma speed bumps muifanye kwa njia ambaye inaonekana, lakini sio kuamkia leo unaweka na hujaweka signpost, hujaipaka rangi. Hapana.
Hiyo hata hawa lazima wakubali hiyo ni makosa, na hiyo hatutaki tena.
Na sherehe za sikukuu ya Jamhuri zilikatizwa na kamishna katika kaunti ya Meru Wilfred Nyangawa baada ya wafuasi wa gavana Peter Munya na wale wa seneta wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi kuanza vita. Ni makabiliano ambayo yalipelekea hali ya kutoelewana na utulivu. Sherehe ya sikukuu ya Jamhuri ilikumbwa na makabiliano makali mbele ya umati mkubwa wa wenyeji kaunti ya Meru waliokuwa wamekusanyika katika uwanja wa chuo cha anuai cha Meru pale wafuasi wa gavana wa sasa Peter Munya kukabiliana na cheche za maneno zilizopelekea vita na wafuasi wa seneta wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi. Makabiliano hayo yalianza pale walipoanza kurushiana maneno na kufuatiwa na kurushiana viti kiasi cha polisi mwanzoni kushindwa kuwadhibiti makundi hayo. Hapo ndiyo maafisa waliokuwa wamejihami kwa bunduki kuingilia kati na kuwaamua kurushiana makonde zaidi na kujeruhiana. Jazba za wafuasi wengine zilionekana kuwalenga maafisa wa polisi, huku wafuasi hao wakionekana kufurushiana vifua kutokana na hasira zilizogeuza shughuli hii na kuwa uwanja wa kupigana masumbwi, huku kelele zao zikiwataka wapinzani kutoka makundi mbalimbali kuondoka. Gavana wa kaunti na viongozi wengine walikuwa baridi wakitizama matukio hayo. Makundi hayo kisha waligeukia nyimbo zao za kiasili, labda kupoesha vifundo vya jazba walivyokuwa nazo. Hapo ndiyo kamishna wa kaunti akalazimika kuusimamisha mkutano huo.
Mmekuja kwa kikundi hamkukuwa na haja kusherehekea. So kuanzia sasa kila mtu aelekee kwake, aende kwake na mkutano imekwisha.
Gavana Munya na Seneta Murungi wa Meru wamekuwa na tofauti zao hadharani kutokana na vyama vyao, huku wote wakiapa kugombania nafasi ya ugavana mwaka 2017. Na mtazamaji, wakati Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa akiliongoza taifa kwenye sherehe za sikukuu ya Jamhuri katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi, kundi la wanaharakati lilikuwa likiongoza maandamano dhidi ya uongozi mbaya na ufisadi ambao unaozidi kulizonga taifa. Vuguvugu la Take Back Kenya kwa lugha ya Kimombo lilimtaka rais na naibu wake kuonyesha uadilifu katika uongozi kwa kukabili ufisadi na maovu mengine ya jamii bila mapendeleo.
Wakenya msilale, bado mapambano, mapambano. Na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii.
You cannot know your power until you stand at the pinnacle of war, like we are standing now, because people have decided that this country belongs to a certain minority elite, and all of you pay taxes and never reap your taxes.
Mimi nasikitika sana Wakenya. Mimi nimetoka Mathare. Tunaibiwa na tunasema ni corruption. Mwizi akiiba anafanya nini Wakenya? Mwizi akiiba anafanya nini? Tumeallow serikali tuibie, wanatudhulumu sisi Wakenya tumekaa kando. Wakenya nasikitika. Tunasema Jamhuri Day. Jamhuri gani tukiibiwa? Watu wanakufa hospitalini. Jamhuri gani Wakenya?
Na kamishna wa kaunti ya Garissa James Kianda amewaonya wanasiasa ambao wanaotaka kuwania nafasi za uongozi kuhubiri amani na kujizuia na kauli za migawanyiko. Na huko Narok, wanasiasa mbalimbali walichukua nafasi jukwaani na kuwaelezea wakazi ripoti ya maendeleo ambayo waliwafikia katika kipindi cha miaka 4 ya kuwahudumia. Taarifa ifuatayo basi inaangazia siku kuu ya Jamhuri katika kaunti kadhaa humu nchini. Ikiwa ni sikukuu ya mwisho ya kusherehekewa na baadhi ya wanasiasa walio mamlakani kwa sasa na wanasiasa wengine walijinadi kwa sifa za kuwahudumia Wakenya miaka 4 iliyopita kupitia maendeleo. Kamishna katika kaunti ya Garissa alisisitiza kuwa hatoruhusu wanasiasa kuzua rabsha wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Aliwaonya wanasiasa wa Garissa dhidi ya tabia hiyo.
Mambo ya siasa iwe na kufa na kupona, hiyo maneno bwana County Commissioner, I hope you have heard. Mimi nimesema kwamba we need to be very very watchful. Na watu wa security, you have a role to play.
Kwenye hotuba yake, gavana wa kaunti ya Garissa aligusia zaidi swala la maendeleo na usalama katika kaunti hiyo.
This is a county that has been listed among the potential countries where conflict can occur. Musikubali bwana County Commissioner, these issues ituharibie amani and the peace that we are enjoying.
Na huko Kisumu, sherehe za Jamhuri ziliendeshwa na gavana wa kaunti hiyo Jack Ranguma, ambaye alisema kwamba kaunti hiyo itawafadhili wanafunzi zaidi katika taasisi mbalimbali ili kuinua kiwango cha elimu katika kaunti ya Kisumu.
In this coming year, we are going to put an additional 280 girls and boys in this scholarship program. These Ranguma children, in less than 2 months, will be about 530. And I promise to continue. And I promise to continue on this program.
Katika kaunti ya Lamu, kamishna wa kaunti hiyo Joseph Kanyiri amewaonya wenyeji dhidi ya ndoa za watoto ambao hawajatimu miaka 18 na zaidi. Kwenye sherehe ya kuadhimisha siku ya Jamhuri katika kisiwa cha Lamu, kamishna huyo wa kaunti amesema wanaokiuka amri hiyo watahukumiwa miaka isiyopungua 20 gerezani.
Na kuna swala pengine viongozi mtanisaidia, jamii wengine tumeona wakioza wasichana wao. Msichana anatolewa darasa la 6, darasa la 5, la 7 na kuchubiwa na kuozwa kama bibi. Hata daktari kama angekuwa na nafasi, isipokuwa itampungia, angetuambia haifai. Ni kinyume na sheria na haki za mtoto, mtoto wa miaka hiyo kuozwa awe bibi wao.
Sherehe kama hizo ziliendeshwa katika kaunti mbalimbali za taifa. Kwingineko, polisi wamenasa lita 40,000 ya mafuta ambayo yamechanganywa katika operesheni mjini Kisumu. Kamishna wa kaunti ya Kisumu Maalim Mohamed aliongoza operesheni hiyo na kunasa mafuta ya petroli ambayo alikuwa yamechanganywa na mafuta ya taa na kuwanasa washukiwa wawili ambao wanatazamiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Kamishna Maalim alisema kwamba mafuta hayo yalikuwa yakisafirishwa Uganda kabla ya maafisa wake wa polisi kuwanasa washukiwa hao. Wakati huo huo, aliwataka vijana kutojihusisha na ghasia wakati wa uchaguzi mkuu. Na mtazamaji, kumradhi kwa taarifa hiyo ambayo kidogo sauti hapo imeleta changamoto. Hata hivyo, tufululize hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Francis Ontomwa atueleze mengi tu kuhusiana na siku hii na matarajio ya Wakenya kutoka ukanda huo wa Pwani. Francis, nadhani unanipata vyema kabisa.
Manzu, nakupata vyema kabisa. Tuko katika barabara ya Moi hapa katika jiji la Mombasa, na niko katika sehemu ambapo wachuuzi wanafanya kazi zao, kuuza nguo, kuuza viatu, kuuza kanga, na ni baadhi ya wananchi ambao tutakuwa tunazungumza nao. Miaka 53 tangu Kenya kutangazwa kuwa taifa. Je, wanaona matunda ambayo yamekuja na wao kupata uhuru wao, ama maisha yanazidi kuwakandamiza? Na sitazungumza mengi, bali moja kwa moja nitakuwa nazungumza na wananchi ambao wako mahali hapa, na kando yangu kuna bwana ambaye anauza viatu hapa, atatueleza jina lako. Na bwana, miaka 53 tangu Kenya kutangazwa kuwa taifa, umeona matunda yote ambayo yamekuja na Kenya kuwa huru?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Robert Mwendwa Kimanzi, mimi ndio chairman wa hii soko. Katika hiyo miaka 53 kweli tumepata uhuru, lakini matunda hatujapata. Naona hali inazidi kudidimia. Kama wakati huu biashara hakuna, maisha imekuwa magumu, vitu vinapanda na hatuelewi ni nini inaendelea. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu iangalie hali vile ilivyo, ihurumie wananchi wake.
Naona kwa wiki moja mnatengewa tu siku moja kuja mahali hapa kufanya shughuli zenu za uchuuzi. Biashara inaendelea namna gani? Mnapata msaada wowote kutoka kwa wale ambao wanafaa kuwasaidia?
Katika wiki tunapewa siku mbili. Tulianza na siku moja na tukaongezwa. Ninashukuru County Government ya Mombasa maana imetuongeza siku ya pili, na hata sasa siku hii ya leo ni siku ya sikukuu pia. Tuliuliza na tukakubaliwa na wakubwa wetu ambao wako mbele yetu. Tunashukuru hapo, tunasema ni asante.
Hisia mseto, hisia mbalimbali kuhusiana na wachuuzi hapa wanaoendesha kazi zao, na kidogo nitazidi kukupatia maoni kutoka kwa wananchi mbalimbali ambao wako mahali hapa ili tu kuweza kupatia hisia zao ni zipi kuhusiana na Jamhuri. Karibu dada katika KTN, na tueleze shughuli zako ni zipi hapa, na leo ni siku ya Jamhuri, mbona umefungua kazi na labda unafaa kukisherehekea?
Majina yangu naitwa Angelina Moteo. Mimi ni nashughulika na mambo ya soko, ninauza shanga hapa kwa hii soko ya Mombasa. Katika hii miaka ya 55 ya uhuru, tuseme mambo yamebadilika sana. Maisha badala ya kuwe vile, sio vile tulikuwa tunatarajia, mambo yako magumu, lakini ni lazima kila mtu atie bidii kivyake. Si utarajie ati nitapata msaada kutoka pengine kwa serikali ama ni kivipi, ni utie nguvu kivyako ndio upate kujimudu kimaisha. Si ati utegemee mtu ukisema, wajua wananchi tunapiga kelele tukisema wajua serikali haijafanya ama tufanyiwe hivi. Kuna vile vitu tunaweza kufanywa na serikali, unaona? Lakini kuna kile jambo wewe mwenyewe wewe ujifanyie, ni utie bidii wewe mwenyewe.
Asante sana. Nitazungumza na dada mwingine mmoja hapa vile vile atueleze matunda ya tueleze jina lako na tueleze leo ni siku ya Jamhuri, ni siku inamaanisha nini kwako, labda umeona mazuri kwa siku hii.
Hakika kwa majina yangu naitwa Bibiana Haman, huwa ni memba katika hii soko ya hapa kaunti ya Mombasa. Na hakika vile tulikuwa tunatarajia mwaka huu tuone mabadiliko kama jamhuri yetu ya Kenya. Kweli tumeona kukiwa na utofauti sana, hatujaona mabadiliko yoyote. Tungeomba kweli serikali kama inaweza tia bidii kubadilisha mambo ya jamhuri, ndio hakika tukaweza kujivunia kama wananchi katika masoko yetu. Wakajitoa pia kutembelea soko zetu na pia hata kuonekana ya kwamba wanatia wananchi moto.
Kulikuweko na sherehe hivi leo katika viwanja vya Tononoka, ulielekea huko ukaenda kusherehekea ama ni kwa nini hukupata fursa hiyo?
Sikupata fursa ya kuelekea huko Tononoka kwa sababu pia mahali hapa huwa tunafanya soko. Hakika tuliongezewa siku hii ya leo kufanya soko nini kuwa mahali hapa, lakini pia vile tulikuwa tunatarajia iwe si hivyo.
Shukran sana kwa maoni yako, na ni hisia mseto ambazo tunazidi kukuletea hapa moja kwa moja kuhusiana na masuala ya siku hii ya Jamhuri. Siku hii inamaanisha nini kwa wakazi wa hapa, na kama ulivyojisikilia moja kwa moja ni kuwa wananchi wanaghadhabishwa, wanasema kuwa kuna mengi ambayo wangependa kuona yakifanyika, lakini hawayaoni yakifanyika. Wengine hata hawakupata fursa ya kuweza kuhudhuria sherehe hizo katika viwanja vya Tononoka. Manzu.
Asante sana Francis Ontomwa, moja kwa moja kutoka katika barabara kuu ya Moi iliyoko katikati mwa jiji la Mombasa pale. Mtazamaji, hizo ni hisia za baadhi ya Wakenya. Je, wewe una lolote la kujivunia baada ya miaka 53 ya Jamhuri hapa nchini Kenya? Je, una lolote la kujivunia baada ya miaka 53 ya Jamhuri? Unaweza kushiriki kwenye mizani yetu siku jioni hii ya leo kupitia jukwaa la KTN pale kwenye Twitter unaweza kutupata @KTNnews na vile vile @AliManzu utapata swali hilo na tutakuwa ni wenye kupaza baadhi tu ya hisia zenu. Kumbuka katika sehemu ya pili tukirudi tutakuwa na mahojiano hapa katika studio tukiwa na mgeni wetu ambaye yuko tayari katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Tunaangazia kule tumetoka na safari yetu hivi sasa na tunakoelekea. Je, kuna mwangaza? Je, kuna lolote la kujivunia kama taifa katika miaka baada ya miaka 53? Mtazamaji, usiende mbali, tutajiunga na mgeni wangu kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na mahojiano na vile vile tutaweza kusikia kutoka kwako kupitia nambari za simu ambazo tutaziweka wazi katika sehemu ya pili. Endelea kuwa nasi.